Wali wali wangu wali, nikasema a mpaka nioge nimalize, nibane nywele nimalize, nitafute kifoundation nimalize. We muda utakuwa umeisha. Mwali, nina jambo limenikaa hapa, lakini sio la huzuni. Kuna mtu katukomeshea mtu yaani tatu bila amini macho yake, ai, hajaamini macho yake. Mwali kaa vizuri, jinaitwa Viva Ukingo Mamjengo, Mlima wa Sayuni, Toyota. Bwana, ile jina limeondoka hey. Maana kila mtu Toyota, akasema yes. Na katika haya mapambano yote mwali wangu, silaha kubwa ni urembo, ni kujipenda, hamna kingine. Nishasemaga huyo bwana asingekuja kwako kama usingekuwa unamvutia. Kuna jambo linamvutia kwako, liendeleze hilo, na lazima upendeze. Swala la nguo la muhimu, na swala la nguo ndugu yangu ukilizingatia vizuri, kama kuna kitambi mwali lazima paharibike hapo. Ondoa kitambi mwali wangu, ondoaga kile kitambi chako. Hii ni Naslim, sijui unaisoma vizuri Naslim. Mimi niko Dodoma huku, lakini watu wananunua kama vile hawana akili nzuri, na inapatikana. Nimekuja nazo pisi nyingi tu zinapatikana hapo Ama Cosmetics, wanazo hizi, na ninauza kama kichaa. Jana jana nimetoka kuuza, niko hapa nimesema nitaondoka Jumatatu. Kwa hiyo ninaziuza hizi vibaya hizi. Kwa zimebakia pisi chache, na naomba tuongezee pisi, maana warembo wameelewa vitambi sio kweli, sio vitu vyetu. Bwana shoga yetu ndugu yangu ana mume wake huyo. Katika kujikongoja kongoja akajinunulia kigari chao kidogo kia EST mwali. Alhamdulillah, watembei kwenye madaladala, wamevuka ile haja haja ya shida shida za madaladala, Mungu kawaonekania. Utaratibu bukawa bwana kama yule anachukua mke wake aliyopewa na Mwenyezi Mungu, anamfikisha ofisini pale, yeye anatoka pale enda zake wapi? Ofisini kwake. Wakafanya hivyo mwali wangu. Siku ile bwana akabanwa sana, dada yule ndo anaingia kwenye kipikipiki chake, kwenye kibajaji mpaka nyumbani. Lakini utaratibu mwingi sana ulikuwa ule bwana anachukua mke wake anampeleka kazini, jioni kutoka kazini anampitia mke wake anaenda wapi? Nyumbani. Maisha yakaendelea yakaendelea, si havichelewi mwali, jini mkata kamba akaingia. Baba yule atatafuta sababu asubuhi, maana kesho asubuhi, usiku wa kuamkia kesho kazini. Unajua gari ina shida, gari tusitoke nayo, gari imechemsha. Mama yule anaondoka. Cha kushangaza baba anachukua gari anaenda peke yake. Saa ya kurudi, unajua nimepangiwa kazi zaidi. Mama yule ananyamaza. Baba yule anarudi mwenyewe. Muda wa kurudi ukabadilika, movie inaanza. Baba yule alikuwa anarudi kazini anatoka saa 10. Kurudi nyumbani kumpitia mke wake mwisho mpaka saa 12 amefika nyumbani. Baba yule anarudi saa 6. Fanya kama unanisikiliza. Kurudi saa 6 sio shida, kinachokuchelewesha uko ndo shida. Mwali memba humu ndani tena kindakindaki, sio jana sio juzi. Na anaambia vivi, mimi nilivyo kindakindaki mpaka mimi nisha kukutumia gari ya bando, maana usiache kuposti. Maana huyo ni memba wa kufa na kuzikana, si unanielewa? Nikamwambia nashukuru. Akaniambia mimi niliobserve kile kitu kama miezi 6. Nikamwambia na una moyo shoga yangu. Akaniambia miezi 6 mimi na observe tu bwana kama kabadilika. Uzuri ni kwamba yule bwana mimi hapa namba zake za simu, yani pattern zinafanana na za kwangu, kuna uaminifu fulani tulikuwa nao. Nikajua huyu hawezi kunifanyia ujinga, maana mimi akili yangu anaijua. Nikamwambia yes. Akaniambia vivi, miongoni mwa wanawake waoga kuchitiwa mimi nipo, na uchakalamu wangu wote huu naogopa kukutana na message ya mchepuko kwenye simu yangu, sina cha kukwambia. Lakini sikio nilifunga roho hivi tata, nikasema leo afe kipa afe beki wafe wote. Mimi kwenye simu naingia mwali. Shoga yetu ndugu yangu kakuta simu ipo kwenye chaji ya bamjengo inachajiwa. Na alafu akiwa na mambo yao anapendanga kuweka simu kwenye chaji ili usitoe. Mwali shoga yetu kasema baba alivyofunga tu jicho hivi kaenda akakwapua simu kwap. Yule baba sikalala na koroma. Wafu wana koromaga jamani, hivi hamjishtukii. Kachukua ile simu pap, uya sebleni. Kasema na nafsi yake mwali. Kasema nafsi yangu, kabla hujamuhimidi Bwana au ukimaliza kumuhimidi Bwana, naomba utulie. Sitaki makelele na wewe. Sitaki ugonjwa wa moyo, sitaki pressure, sitaki visukari. Mimi na miaka 36. Tulia moyo wangu. Nafsi katulia, moyo katulia.
Mwali kaikapata ni kitu hiki hapa. Mtume Muhammad. Kuna kitoto kidogo cha miaka 22 kinakula kwa baba, kinalala kwa baba. Sio, unanielewa? Hicho kitoto kinatumiwa miamala sio midogo. Hicho kitoto kinasumbua text zina, kinatuma text. Kitoto kinajipiga private party, kinatuma kiungo hiki cha biology, yani kiungo kimenyumbulika, kiungo kimeloana cha biology. Fanya kama unanisikiliza vizuri. Baba akiona kile kiungo kama kina maji maji fulani, nakwambia baba anachanganyikiwa, hujatuma vizuri, tuma kiungo kiko, ukiona kishika kiungo. Baba anaandika ujinga huo. Mtoto anauliza uko wapi? Niko nyumbani. Sasa hapo unaongea na mimi, mke wako yuko wapi? Mke wangu uko sebleni huko. Wewe ongea tu na mimi, jisikie huru. Sasa hivi muda nimekupa wewe. Ndio maana anakuwaga bize, kumbe wanatumiwaga viungo. Ndio maana mtu nakazana na simu hivi hivi, utasema mwalimu wa sekondari hapa hapa hapa, kumbe wanatumiwaga viungo, shoga zangu, vya biology vile vingine vinakuwa vimeloana, sijui wanaviloanisha na nini, si unanielewa? Baba anakwambia muda nimekupa wewe, naomba hela ya sauni. Baba anatuma 120,000. Fanya kama unaniona 20 22 years girl anatuma miamala ya maana, kodi hizi amelipa sana, si unanielewa? Baba yupo kwenye process ya kufungua biashara. Sasa messages zinasema wanakutanaga lodge na lodge ikatamkwa, lodge kutamkwa na chumba kikatamkwa cha mwisho hapa, cha mwisho lodge ilikuwa imetamkwa 03. Mama kasoma anaamba vivi sawa, nilisema na moyo wangu, ila moyo ulinisaliti, maana nilikuwa nasikia mapigo koko koko. Nyie wanaume shikamoo. Maana kama mnapenda tena viungo vya biology, mnatuambia tuvipige picha viungo vyote tumekaa navyo saa 4 na kutumia kiungo saa 8 kiungo, maana ndio hivyo. Maana kama shida ni viungo, mbona sisi tunavyo vyo kuta vijaloa. Nyinyi tunatuma jamani, hivi ukituma good morning kiungo, good afternoon kiungo, maana simu zao ukishika ni viungo vimejazana jamani. Unaweza nyinyi wapishi wa pilau au yani viungo vimeongozana, vyeusi vyeupe vimechipukia, kuna vile vina manyasinyasi na kama vimechipukia, vingine vipa na viungo vyenye basi vimechoka jamani, bora kiungo josi, kiungo kimechoka, kiungo kimepakwa krimu, krimu imechubua kiungo jamani, mnachubua mpaka viungo hivi, nyinyi Mungu anawaona. Mwali kamaliza pale, karudisha simu. Rule number one, do not panic. Do you get my point? Mwali huyu si wa siku nyingi huku bwana, wewe sheria anazijua, mikakati na sheria anazijua za humu ndani, hatujawahi kukurupuka, sio sifa yetu. Mwali akamwambia yeye, Mwenyezi Mungu, ili mimi naliweza, siwezi kukuachia wewe bwana, wewe nipe tu nguvu, uzima, huyu mimi na mudu na mudu. Makofi kwa mwali watu tafadhali. Gemu ikaanza, fanya kama unanisikiliza. Alimshirikisha Mungu na hilo swala sio la kufunga, hilo la kuombea Mungu, nashukuru umenipa kuliona mimi hili nalimudu, sitokutia aibu. Mwali akaingia kazini, unanielewa vizuri, anamobserve tu kwanza, mpaka pale akaanza kama kumcheki hivi, akatafuta picha hiyo mwanamke, anaambia vivi, hata 2 over 10 hana demu. Mimi hey, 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 22 bado una hata 10, 2 over 10. Nikamwambia tukimranki tunapata ngapi? Akaniambia vivi, labda tumpate 1 over 10, maanake mimi naongea na yeye vivi ni 10 over 10.